Mi kwa jina naitwa Mwalimu Agnes Rafaeli Sinangi kutoka shule ya msingi Chemchem.
Tuzungumzie changamoto ambazo zile mnakumbana nazo.
Changamoto ambazo tunazipata hapa sisi kama walimu katika shule ya vijijini humu Chemchem ni kwamba watoto wengi wanasoma lakini wanakatishwa tamaa na mazingira. Kwa mfano sisi huku walimu shule za msingi tunaweza tukawa tunajitahidi. Unakuta watoto wanaenda shule, wanapoenda shule wanaacha na hazijulikani hatua ambazo zinachukuliwa. Kwa nini hawa watoto wanajulikana wanatembea mitaani? Unakuta wengine pia wanaweza wakawa wanauza biashara ndogo ndogo. Unamwambia mtoto, mbona hauendi shule? Anasema mimi sitaki tu shule, mara mzazi wangu hawezi, mara walimu wakali. Sasa mtoto hawezi kusema ule ukweli, ni mwalimu, ni mzazi, ni yeye mwenyewe. Kulitatua hilo tatizo linakuwa gumu. Lakini mimi nashukuru hii semina tumepata, labda walimu wenzangu na ili shirika la Action Aid mnaweza kutusaidia kama kitengo kufikiria kuangalia wale vijana kwa nini hawaendi shule, hususan labda shule. Kwa mfano katika shule mimi ninayotoka kule Miburani Chemchem, nina uhakika watoto takriban kama 10 na nimekutana nao mitaani hawataki shule. Unakuta mtoto hataki kabisa shule, lakini sisi huku chini tumejitahidi kuwafundisha mpaka kufanya mtihani wa darasa la saba. Huenda labda unamkuta mtoto wa kukariri darasa anaweza kuwa moja, wote wamefanya mitihani. Unaangalia mwingine uwezo wake mkubwa kabisa, anafanya uwezo wake kwamba anaweza kaendelea na masomo. Na mhifadhi mtoto mmoja ana uwezo wa mwaka jana waliofaulu, lakini yuko mitaani. Mama yake anasema nimeenda shule, mtoto anasema ninapigwa. Amemwambia mama yake anapigwa, lakini mimi kule kwa walimu sikushuhudia kama wanapigwa au wanafanyweje, lakini hawaendi shule. Hakuna hatua inayochukuliwa, ni miezi. Na mtoto wa jamaa zangu wengine, kama juzi jana nimeuziwa nini, mtoto kaleta nini, vitumbua anauza. Wewe huendi shule? Kimya. Mara anasema wazazi hawataki kumdodosa, anasema nafika darasani masomo menyewe magumu, history hukufanya, mwalimu anakutandika, huelewi anachokisema. Anaingia wa biology nako hivyo hivyo, physics huelewi. Sasa ushauri wangu labda kwa pamoja, walimu wa sekondari na sisi tuliopo huku tushirikiane, wale watoto tusiwape stress. Na wa sekondari sidhani kwamba hawa watoto wanajua kila kitu. Shule zetu huku za msingi za serikali Kiingereza kigumu, labda kuwe na mfumo ambao ni laini, au kwa sisi pia walimu mfumo ambao mtoto akianza masomo yake yale ya pre form 1 yawepo, mtoto anaweza akajitambua, lakini wanafika pale hawaelewi chochote. Sasa kama mwalimu ukiwa unamwendea kana kwamba ukimfundisha saa hiyo hiyo anashika, sio rahisi. Kwanza mtoto anakupima wewe kama mwalimu unampendaje, hujajionyesha kushiriki ushirikiano wako, mtoto lazima atakukimbia. Sasa maswala tulionayo ndio haya, watoto wanakimbia.
Na tukiachana na mambo, tukizungumzia changamoto za mazingira ambayo mnaishi nyinyi walimu.
Kwa mazingira sisi ni magumu kwa ujumla, walimu tuko wachache. Kwa mfano shule yangu walimu tuko 6, una masomo 7, masomo 7 maana yake zile skimu uandae 7, vipindi hivyo usaishe mitihani yao, usaishe masomo yao, ujiweke vizuri, inakuwa ngumu. Walimu wako wachache kuwasaidia. Sekondari sijui labda wako wengi, unafundisha somo moja, lakini changamoto kwetu zipo kubwa, mazingira ni magumu. Alafu nyumba za walimu unazikuta nyumba haina choo, nyumba haina bafu, Haina jiko umepewa, wakati mwingine ukarabati hata haufanyiki, hakuna umeme, tunatafuta kuni, sawa, mshahara wenyewe hautoshi. Mchele sasa hivi unaenda kununua kilo shilingi 3,000, nyanya, vyote tunategemea vije na meli tuje tununue sokoni. Kwa kweli mazingira magumu. Sasa watoto wetu pia wanapokuwa majumbani, mazingira ya wazazi wao magumu, halafu watoto wengi wanaishi na bibi, wanaishi na mjomba, wanaishi na shangazi. Mtoto anakuja shule na hata atakapoenda sekondari hajala asubuhi, hana hela hata kidogo. Kwa hiyo hiyo hali inamsumbua.
Na vipi unalizungumzia swala la madeni kwa walimu wa shule za msingi?
Madeni kwa kweli, kuhusu madeni tumefika tunaambiwa tusubiri serikali kuu itatulipa, lakini unashangaa wakati mwingine serikali kuu inalipa, ndiyo tunakubali. Toka 2016 mpaka leo hupunguziwi, hakuna. Unalipwa kidogo, unaweka madeni, mwisho wa madeni hatuelewi ni nini. Tunaomba serikali itusaidie, hata zile likizo tunazoomba basi madeni yetu yalipwe yote. Unakuta sijui ni halmashauri imeshindwa, hatuelewi. Kwa hiyo haya madeni yote leo hii mimi hapa nafanya kazi karibu na staafu. Nikifa leo hii ningali hai siwezi kupata, ndugu zangu watanipa, watapata.
Una neno gani la mwisho la kumalizia?
Neno la mwisho, ninakushukuru na ninawashukuru hawa kwamba watufikirie, japo sasa hivi tumepata tu mawazo yetu kutoa, watufikirie kwamba waturahisishie mazingira yetu ambayo ni magumu. Kwa mfano kama Mafia, kwa kweli hali ni ngumu, mazingira magumu, waje waangalie mazingira mengine magumu kabisa. Licha ya kuwa kwamba walimu hali yenyewe ni nzito, ngumu kama unavyoona, kazi tunachapa kwa kweli, wanajitahidi walimu kufanya kazi. Kazi tunachapa, tunajitoa kwa nguvu zetu zote, lakini hali halisi ndio hivyo. Mtoto na hawataki kipindi ukirudie, wanataka ulivyofundisha umtathmini huyu mtoto, wameelewa wangapi, hawajaelewa wangapi, utafundisha muda wa kurudia saa ngapi, na ujitolee wewe huyu moja, na nyumbani una kazi zako, na nyumbani una maisha yako. Hakuna motisha wa aina yote, umefundisha vizuri, hakuna, miaka yote uko pale pale. Mtufikirie jamani, au tufikiriwe, sio kwa pesa, sio kwa mali, kwa mawazo kupeleka mbele. Mungu anaweza akafungua milango, kama sio kwa sisi, wa nyuma yetu wakafaidike.